Mtazamaji wa PDK Generation, unaweza kaona chata iko pale. So jina la hii channel limetoka ni kitambo sana, actually ni kabla hata hiyo 2008 lilikuwepo tu as an idea. Unaweza kaona katika madaftari yangu pia wakati huo. Hili ni daftari la physics ambalo nililiheshimu kweli kweli na nikalitunza kwa nguvu zote. Weka jalada la gazeti, halafu juu yake nikaweka hili la plastiki kwa ajili ya ili gazeti lisiloane na lisiweze kuchakaa kirahisi. Hivi ndio tulikuwa tunafanya by then, na nilipenda sana somo hilo la physics na chemistry na biology na history na civics na geography, almost yote, I don't know why. Sasa leo nimekutana nalo hili, limeshatupwa, liko yani ni kama lilikuwa linaenda kutupwa tu huko mgumbani, lakini wamechelewa kwa sababu hapa limechanganywa na vitu vingine kama hivi. Unaweza ukaona mabomba hayo ya kupiga dawa na nini na nini, unaona. Nimefurahi kuliona, lakini pia nikasikitika kidogo. Mtanisamehe leo sio masuala ya afya, lakini kwa sababu nimekutana na chata ile pale ya PDK Generation, PDK Generation 2008, na hili gazeti ni la, naweza nikalisoma hata wakati ule kwa ambao mna fuatilia fuatilia. 2007 kulikuwa na uchaguzi. Hili gazeti ni la Kenya. Heading hapa naona imepewa Sunday Review, sijui ni gazeti gani ilikuwa linaitwa hili. And then 2007 Kenya kulikuwa na uchaguzi. Kulikuwa na uchaguzi. Nakumbuka na ilitokea vita, watu waliuana sana baada ya uchaguzi huu. Hapa naona polls ambazo zilikuwa zinafanyika, unaweza ukaona kwa mbali pale kura za maoni zilikuwa zinafanyika. Unamuona pale vinara wakati huo walikuwa ni Kalonzo Musyoka, yupo Raila Odinga ambaye ndo alikuwa anaongoza pamoja na hayati Mwai Kibaki. Walikuwa wana kwenye kura za maoni, ambapo uchaguzi huo baadaye ulikuja kuwa kuleta machafuko makubwa huko Kenya, na nafikiri walijifunza kutokana na changamoto hizo, na mambo yao ya kisiasa wamekuja kurekebisha rekebisha na wamepata katiba mpya pia. So hii ilikuwa daftari ya physics. Unaona saa hizi inakwenda kutupwa, inakwenda kutupwa. Oh, maskini ya Mungu daftari. Lakini hii itabidi, na kuna mtu hapa huwa anapata tabu kwenye physics. Alafu wakati huo kwa wale ambao mnasema nina mwandiko mbaya kwa sasa hivi mwandiko wangu kiukweli sio mzuri, lakini wakati huo nilikuwa naandika napiga mstari vizuri. Maskini ya Mungu, ona daftari langu limeliwa. Lakini sio mbaya, sio mbaya, nitakupitisha tu PDK Generation. Nimekuta hii kitu hii. Naona mwandiko wangu ulikuwa ni mzuri kabisa na nilikuwa napangilia kazi vizuri. Kwa hiyo ambao mnasema naona pale static electricity, current electricity, resistor, mambo ya resistance, nikachora kwa makini, maskini ya Mungu, alafu mtu mmoja anakuja kutaka kulitupa. Kweli daftari lina miaka 10 na ngapi ile? Miaka 15. Alafu huku ni kijijini, nimejitahidi kulitunza, alafu wahuni kadhaa wanataka kuja kulitupa kweli badala ya kutumia. Na kuna mmoja hivi yuko form 3, ngoja akirudi shule nitakaa naye nimpe hili asome, kwa sababu hizi shule kuna changamoto fulani fulani kama za walimu na nini. Sasa ukikutana na circuit kama hizi, hii circuit nakumbuka zingine tulitengeneza kabisa practically pale shuleni Shimbi Sekondari by then, tukiwa na mwalimu wetu, mwalimu Apolinari Kiwango, alikuwa ndio mwalimu wa physics. Alikuwa anatufundisha mambo mengi, akiwa nakumbuka kuna namna alikuwa anaitamka pressure, tukawa tunamtania, samani mwalimu, nafikiri tulikuwa tunaitazama hii, lakini sio utani mbaya. Tulikuwa tunasema, alikuwa anakuja darasani alipoanza kufundisha pressure akasema I think everybody you know about pressure. Yes, I think everybody you know about pressure. Yes, mwalimu wa physics alitutoa vizuri sana. Wale walimu wakati ule walijitolea kweli kweli. Mwalimu Kiwango Apolinari, mwalimu Mroso alikuwa anatupiga hesabu. Mwalimu Nanyaro alikuwa anatupiga Kiingereza pale. Unaona mambo haya. Mambo ya formation of image na kuchorachora kwenye grafu zile, unaona. Alafu mtu mmoja anakuwa analichezea tu ile daftari, hana hata muda wa kulifungua, na yuko form 3 ile, na ile daftari nafikiri la form 3. Naona mambo haya. Really is positive when you Cartesian. Najua hii channel ni ya masuala ya afya, lakini I say nimekumbuka vitu vingi sana. Kwa hiyo hii physics pia ndio ilisababisha tukasoma mambo haya ya afya na nini. Naona kuna vitu vitu hapo. Daftari hili pia limeliwa hadi na da. Ah, goodness. Mambo ya astronomy, astronomy, star, nomos, law, nini. Da. Mambo haya, mambo ya evening star na morning star, unajua mambo haya. Hiyo ni Venus. Mambo ya constellation. I say hili na mimi nafikiri nahitaji kulisoma. Wakati huo walimu walijituma kweli kweli, walimu walikuwa wanajituma, na hii shule ilikuwa ni shule ya kata tu, ila aliyekuwa mbunge wakati huo Mheshimiwa Mramba alihakikisha elimu inapatikana pale kwa sisi watoto wa wanyonge. Kwa hiyo akawa ametuletea walimu, akafanya nini hapo tulikuwa tunalipa ada bado na michango mingine mingine, na serikali pia ilisaidia sana wakati ule. Kwa hiyo naumia sana kuona daftari langu linataka kwenda kutupwa wakati nimelitunza all those years. 2007 mpaka sasa hivi miaka kama 17 hivi. Hata 15, 17. Unajua sonometer? Sonometer naifahamu? PDK Generation. Mambo ya umeme yale ni nini, sijui law gani hizi. PDK Generation ile pale, unaiona PDK Generation ile pale. Chata hiyo imepigwa kitambo sana. PDK Generation. Yeah. Aha. Naona mambo ya sijui nini hayo mengine. Sheria zile za umeme. Bana. Hii kuna mtu akirudi shule leo anakoma. Kuna mtu akirudi leo shule anakoma. Sitamchapa. Lakini hapa nafikiri niliandikiwa. Hapa nisiseme uongo, huu haukuwa mwandiko wangu. Hapa niliandikiwa au nilifanyaje? Sababu nilikuwa na change mwandiko kulingana na nani anafundisha. Mambo ya Boyle's Law sijui nini haya. Mwandiko mpaka kwa kwangu. Naona mambo haya. Coordinate geometry, PDK Generation. Naona mambo haya. Ili daftari tuliunganisha form 4, form 3, I think sio na mwishoni mwa form 2. Sio haba, nilikuwa naandikiwa good, keep it up na nini na nini. Naona mambo haya. Hiyo sijui Overton, sijui vitu gani. PDK ziko to PCB. Kwa hiyo hivi vitu baadaye nilikuwa nataka nikasome HGL. Na hata nilivyokwenda kusoma PCB Ilboru pale, baadaye nikataka nihame niende kwenye HGL, lakini nikaona ngoja tu nikae huku. Kwa hiyo nafikiri hapa physics ilikuwa imekaa vizuri sana, ni physics, kemia, chemistry ndio useme. Actually niliwahi kutamani kuwa, sio kutamani, nilitaka nije kuwa mwalimu wa chemistry. Unaona? Lakini ndio hivyo tena, mambo yanabadilika. Kwa hiyo Kipindi hichi nafikiri ndo zilikuja hizo ndoto za kuja kusoma hiyo PCB. Kwa nikatia hapo PDK PCB. Basi nikajikuta mwamba. Kumbe sijajua huko mbele kuko namna gani. Please Jesus protect me. Yes, nilikuwa na wakati huu nilikuwa ni kiongozi kabisa wa TYCS pale. Kwa hiyo mambo haya ya dini, na tulikuwa nakumbuka tulikuwa tunahubiri kabisa TYCS. Tulikuwa tunahubiri kwenye madarasani huko vipindi vya dini vile kifika na nyimbo zile, Mungu sisi vijana wa Tanzania ni vijana wa Kikatoliki, ni watoto wako daima. Umoja wetu kufikia pasipo chuki, kwa mapendo sote daima. Bwana, TYCS wakati huo ilikuwa moto. Kumbuka tu pale Shibi sekondari pale tulikuwa tuko moto kweli kweli, TYCS pale. Mambo haya ya dini na yenyewe sometimes ni muhimu mambo haya kwa sababu inaleta hofu fulani ya Mungu na nini, unakuwa unaogopa, unaogopa kutenda dhambi. Naona kuna ujumbe pia nilikuwa naweka humu. I can't believe kama mimi ndo nilikuwa huyu. Hey, I believe I can. I believe I can. Naona mambo haya. Physics ikiwa imegoma kabisa inabidi unajitia moyo mwenyewe, acha kusubiri kutiwa moyo na watu. Kupa tu maujumbe ya no pain no gain. You have to enjoy the pain. Kwa hiyo haya mambo long time sana. Frequency sijui nini, nafikiri daftari imefika mwisho mwisho hiyo. Hii ni nini tena? Tulikuwa tutafanya na bookkeeping na commerce. Yes, naona hapa. Nafikiri huku nyuma kuna kitu, si daftari lilikuwa limeisha ama nini. Unajua wakati huo hela ya kununua daftari yenyewe ilikuwa ni utata. Kwa hiyo nafikiria hapa inawezekana daftari la bookkeeping itakuwa liliisha, ikabidi niandikie kwenye ile la physics kwa huku nyuma. Na hapo ilikuwa ni 2013, ilikuwa ni form 2. Form 2 tena? Sorry. 2003 sijui 2000 na ngapi. Mambo ya account ledger sijui nini nini. Correction sijui kitu kimefanyaje fanyaje. Aha. Haya, PDK Generation. Naona chart iko pale. Mambo ya hesabu gani sijui za matrix zilikuwa hizi. Aha, statistics pale ilikuwa ni hesabu natural radioactivity, nikaanza kuandika andika humo nako, sijui pulley system, maswali maswali humo. So this is physics. Hii ndio ilikuwa foundation ya hivi vyote unavyoviona katika channel ya PDK Generation. Aha. Kwenye channel ya PDK Generation. Bwana. Huyu nani? Huyu Kansela Angela Merkel. Yeah. Kansela Angela Merkel alikuwa kansela wa Ujerumani. Naona kwenye gazeti kwa nyuma yupo. Lakini kwa mbele huku ni wale jamaa zetu wa Kenya. Ili gazeti ni la Kenya kwa sababu huku Rombo wakati huo magazeti ya Kenya ndio yanatembea tembea sana. Na sio kwamba alikuwa kwa ajili ya watu kusoma, hapana. Wao walikuwa wanaenda kununua wafanyabiashara kwa ajili ya kufungia bidhaa kama sukari, majani ukienda kununua ya kupima yale na bidhaa nyingine nyingine wanakufungia kwenye gazeti. Kwa hiyo kwa sisi ambao tulikuwa tuko shule, unanunua yale magazeti, unakwenda kufunga, kujaladia.
Yale majaribio mengine ya nini yale ya kaki yale yalikuwa ni kwanza ni expensive, alafu wakati mwingine yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo kupatikana, unachukua tu gazeti, unajarajia daftari lako, halafu unaweka, kama unalipenda sana ile daftari, unaweka na cover lingine la nylon. Hii ya juu ni nylon. Nylon ndio maana limekaa, kwa sababu gazeti ni jepesi sana, likimwagikiwa maji au chochote inakuwa ni kwanza rahisi kuchanika, alafu ni rahisi pia kuchakaa hata kama linashikwa shikwa hivi tu kila siku. Kwa gazeti linachakaa. Unaweza ukaona daftari langu limeliwa. Ehe. Daftari limeliwa. Daftari limeliwa. Da. La haula. Ndio hivyo, maisha yabadilika. 15 years later, here we are. PDK Generation. Usisahau kusubscribe na kutuwekea comment yako. Bye bye kwa sasa. Nitakuletea kitu kingine tena nikikutana nacho humu ndani. Ngoja niendelee kuangalia nini wanataka kukitupa tena.